Asante kwa kuungana na Leo Njoo Leo, munatufuata mkiwa nchi ya DRC na hata munatufuata mkiwa nchi za kigeni. Tunasema asante kwa kuungana nasi na kuchagua Leo Njoo Leo. Tunaendelea kuzungumza tu kuhusu ukosefu wa usalama hapa mashariki, ambapo M23, M23 inaendelea kusumbua na kuwaua wananchi wengi na hata kuua majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati ya mapigano. Ufahamu ya kwamba vita haya wanaoshutumu wanaochongewa ni nchi ya Rwanda kupitia Paul Kagame anayeendelea kuleta vita nchini DRC. Tunamwalika ndugu MK akiwa Uamerika, tunampokea akizungumza hata kuhusu ukosefu wa usalama unaoendelea hapa mashariki mwa Kongo. Namna niliwaambia, tunampokea MK, ni mkongomani mwenzetu akiwa nchi ya Uamerika. Tunampokea akizungumza kuhusu hali ya ukosefu wa usalama. Jambo ndugu. Alo, jambo.
Jambo baba, jambo.
Zitambulishe kwa watazamaji wa Leo Njo Leo. Unakuwa Uamerika, Etazini. Jitambulishe, wewe ni nani?
Asante, nashukuru sana baba mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa MK Wayitombwe. Jina naitwa MK Wayitombwe, niko hapa katika nchi ya ugenini Marekani.
Sasa tuelezee tu sababu tunakuwa na dakika 10 ya mazungumzo. Wewe unafuata mambo yote ambayo unafuata kwa umbali, mambo ambayo yanapitikana hapa nchini DRC ni vita kila siku, wananchi wanaendelea kuteseka. Wakati unatazama mambo ambayo yanapitikana huku, mtazamo wako ni nini ama lengo lako ni nini kuhusu vita, hali ambayo wakongomani wanapitia kwa sasa?
Sawa baba mtangazaji, Mungu akubariki kwa kunipa na nafasi hii ili nijieleze gisi vita inavyopitika katika nchi yetu, na si kwa leo la, imeshakuwa siku nyingi sana wakongomani wanateseka, lakini sisi wakongomani hatujue kipi ambacho tutaenda kuambiliwa ili tupate mwanga au kuhakikisha kwamba nchi yetu ilichukuliwa na Nyarwanda, sio leo. MONUSCO, Alliance Fleuve Congo, M23, guvernema yote ya Kabila, wote hawa ni wakina Kagame, wasikudanganye. Miaka 18 Kabila alikuwa akitumika katika nchi ya Congo. Vitu vyote alivyovitumika katika Congo ilikuwa ni ya nchi ya Kagame, inatokea Rwanda, raporo, kila kitu vyote. Mwenye alikuwa rais wa nchi hiyo alikuwa ni Paul Kagame. Na katika yote ukiangalia vizuri gisi nchi inaenda ile Nord Kivu na Sud Kivu, munasema kwamba ni Kongo, lakini ilishachukuliwa tangia zamani. Pale Kabila alikaa miaka 18, alijitahidi kwa njia yoyote ile, hata maaskari wote ambao walitumika na Kabila sio Wakongomani, ni Wakongomani kwa sura, lakini kiroho au kimwili ni Wanyarwanda wa Paul Kagame. Na bila nyinyi kujua hivyo, nchi itaenda na muda si mrefu, muda si mrefu, kama vile MONUSCO kingali pale Kongo, nchi itaenda kwa kina Kagame. Kwa nini niseme hivyo? Wewe tizama katika mapambano ambao wanapopambana, unasikia kwamba kamanda mzima ndio mwenyewe anaingiza M23 kwa ngambo ya Kongo. Wanapigana, lakini wenyewe mnapigana nao katika FARDC ni Wanyarwanda mtupu, lakini nyinyi hamuoni. Wote ambao wanapigana katika FARDC, wote wale wote waliotumika na Kabila ni askari wa Kongo, ni askari wa Kongo, lakini ni watu wa Paul Kagame.
Hiyo usiichukue kama vile mchezo. Na kuna siku ambayo mtasikia kwamba oh, ile yote arme yenye ilikuwa Masisi au ilikuwa Mweso yote inaenda kwa M23 kama vile Nangaa alivyoenda na yule mwingine député wetu mwenye alimfuata, na sio wale na wengine wa kingali. Kwa nini mumuweke Kabila katika nchi ya Kongo? Kwa nini mumuweke Azarias Ruberwa katika nchi ya Kongo? Na wale ndio waharibifu wa Kongo. Jamani, wale ndio waharibifu mpaka hivi MONUSCO iko pale mpaka ikabuli nchi yetu, na MONUSCO haitaenda bila kusikia kwamba nchi imekabuliwa, na mnatia MONUSCO pale katika nchi ya Kongo. Adui wa adui wa Kongo ni MONUSCO. Anakulisha Wanyarwanda ni nani? Ni MONUSCO, na nyinyi mko mnaona. Lakini baada ya hapo mliona jinsi walipitisha M23 Masisi, sijui kama ni Masisi hii jana hiyo, kama ni majuzi sijui.
Ndiyo.
Walipita katika eneo lao, wako wanaona kwa macho hivyo, wakapita, wakapita, hata vyakula waliwapa. Na hawa ndio adui ya Kongo. Mujirekebishe. Wamajimaji wako pale wanajitoa katika nchi ya Kongo, lakini amuwaoni, amuwaoni. Na hawa majimaji hawa, si ndio wanaitwa wazalendo? Wale wanajitoa kwa nia yote ile ili nchi yetu isichukuliwe.
Ndiyo.
Na wakujitoa kwa leo, iko miaka na miaka walikuwa wakiitwa wa Maimai, walijitoa tangu zamani pale, waliona mwanga kwamba nchi yetu itachukuliwa na Wanyarwanda. Tunapaswa sisi Wakongomani tujitoe kwa ajili ya nchi yetu, na wameshajitoa, lakini hamjawaona nyinyi. Wanatumika kwa bure, hawapewe mshahara, hawapewe mutisha. Kwa nini wakosi kupewa mutisha na wao ndio wenyewe wanapigania nchi?
Sasa MK, wewe unakuwa Uamerika, unafata mambo yote ukiwa mbali. Unataka wakongomani wafanye nini ili amani irejeshwe hapa nchini DRC?
Tukisema tuende kwa mazungumzo na Wanyarwanda, tayari wameshauza nchi yetu ya kwamba ile Nord Kivu ni nchi yao. Sisi tunasema kwamba Nord Kivu ni nchi yetu, lakini wao wanaona Nord Kivu na Sud Kivu zamani imeshakuwa nchi yao, na vijiji vyote ambao wameshashikilia, wameshaweka wa degroupement wa des zones na vingine vyote vinapitia wapi? Vinapitia Rwanda. Na kwa kuleta amani katika nchi ya Kongo ni risasi tu.
Ni kusema wewe
Uwezo tunao sisi wa kupigana.
unataka jeshi yapigane, jeshi FARDC lipigane, ijapo kuna maeneo mingi ambazo zimechukuliwa na M23, na wakati maeneo zimechukuliwa na M23 ndipo hata Kagame anasema watu waweze kufanya mazungumzo ili amani irejeshwe. Wewe kwako unasema nini?
Kagame hatapenda sisi tupigane, sababu tuna uwezo wa kumpiga Kagame mpaka mwisho, lakini wale wa traître ndio wenyewe wanaleta tatizo fulani katika usukani katika kupigana, ndio wanaleta udhaifu. Na tukigeuka kidogo, arme hii yenye kingali nafika hii ya chipukizi ndio ambayo mtapeleka katika Nord Kivu na hawa wa Majimaji, muda wa siku wa miezi 2 ile nchi itachukuliwa. Na tukisema kwamba sisi turudie tena kwa mazungumzo, tayari ile vita ile eneo ambayo Kabila aliuza katika nchi ya Kongo, ile Nord Kivu na Sud Kivu itaenda Rwanda. Na kama sio hivyo, wale maskari ambao wanapigana kule kwamba ni Wakongomani, wakija huko kwamba sisi na wao tukae kwenye meza, ile yote makamanda na ile yote infiltration haitaisha. Ndio kuchukua nchi yetu mara ya mwisho ni risasi tu.
Ni kusema watu wapigane, wapigane ili amani irejeshwe hapa. Alo MK,
Na Kongo sio Wanyarwanda, Wanyarwanda wana nchi yao na sisi tuna nchi yetu. Ni risasi tu.
Sasa leo MK, wakikuomba Uonane hivi na Rais Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo akiwa rais wa DRC, we kwako ukaonana naye face face, utamwambia nini kuhusu mambo hii ya Est?
Kwanza yeye rais akiniona mimi atanikumbatia na mikono sita, kwa kuwa mawazo yake yeye na hii ambayo ya Kagame hawako fasi moja. Yeye anapenda na yeye nchi yetu ichukuliwe kwa risasi, sababu hii yote mikataba hii itaisha. Sisi tunatumikishiwa na mikataba ya Umoja wa Mataifa, lakini wenzetu wanatumikishiwa na mikataba ya parlema na mikataba ya CENI, lakini sisi tunatumikishiwa na mikataba nyingine ambayo isiyojulikana. Rais akiniita mimi kwanza, mimi akiniita mimi ya kwamba mimi nizungumze kisi ninavyozungumza hapa nje, atanikumbatia na mikono miwili, sababu mawazo yangu na ya kwake iko fasi hii moja.
Ndio.
Si hataki kufanya mazungumzo na M23, hataki kabisa, hataki. Kwa ajili yeye alishaona na kisi M23 najitoa ya kwamba tufanye mazungumzo kwa ajili ya hiyo, kwa ajili Kongo igabuliwe. Kama Kongo haitagabuliwa, ile yote majenerali na wengine waje waingie Mkongo, itakuwa kama hivi Kongo ya zamani. Lakini Kongo ya leo ni Kongo ya Tshisekedi, ya Tshisekedi hataki kabisa. Hata sisi wakongomani na wazalendo hatutaki kumwona Mnyarwanda, sababu Mnyarwanda ndio adui wetu, na Paul Kagame vile vile.
Asante.
Tunatumikishiwa na Kagame kama vile watoto wachanga.
Asante. Tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Basi una ujumbe gani kwa wazalendo vijana na hata majeshi wa Kongo ambao wanaendelea kukufia nchi hii, vijana wanakufia nchi hii kupigana, unawaambia nini?
Maaskari waliotumika na Kabila, ile nchi ya Kongo ni nchi yetu sisi, na thamani ya mtu ni nchi yake, hasa udongo. Hakuna nafasi ambayo utaenda pata udongo na udongo likabuliwa tangia zamani. Rwanda ina nafasi yake na Kongo ina nafasi yake. Kwa nini wewe mtu mzima upani nchi yako? Utakaa wapi na watoto wako watakaa wapi? Wakongomani gisi wa majimaji au wazalendo wanajitoa, nyinyi FARDC muko wapi kwa kufuata gisi wazalendo wanajitoa? Wanajitoa hawapewe chochote wazalendo, lakini wanajitoa kwa ajili wanajua thamani ya udongo ni nini, wanajua thamani, hawapani hata sentimita moja kumpa mtu mwingine. Kila mtu ana ya kwake. Kama Umoja wa Mataifa inapasua nchi ya Kongo, lakini najua ukweli uko wapi. Tujitoe, tuwe pamoja, tujitoe, tujitoe Wakongomani ili tupate kurisi nchi yetu. Hatutairisi kwa mazungumzo. Mikataba ni mingi sana katika nchi ya Kongo, na yenyewe itafanya mikataba iishe mpaka ni risasi, na tukamate bunge tuitie wale ambao wanastahili, sio wale wale ambao wa zamani waliwekwa tangu Mobutu, na ndio wenyewe wanatumika kama vile Kongo hakuna masomo yenye kunasomesha na wengine hawatumiki, lakini wanakaa tu kitako kwa ajili ya wale wale waliochaguliwa tangia zamani, ndio wenyewe wanatumika, na ndio hii inatuweka katika tulishakuwa Umarekani, tumeshakuwa huko na huko, kama vile sijui niseme nini, na nchi yetu nzuri iko kwa ajili yetu. Tujitoe ili tuwe pamoja katika nchi yetu, na umoja utatufanya turisi nchi yetu bila tatizo yoyote. Asante.
Asante, tunasema asante. Ni Mkongomani resista patriote anayeishi huko Marekani akizungumza kuhusu mambo ya vita inayoendelea hapa nchini DRC. Tunasema asante kwa kuungana nasi.
Na wewe pia ni si journaliste.
Asante mtazamaji mtukufu wa Leo Njoo Leo, mumemfuata MK akiwa wa Amerika, akiwa wa Marekani, na amezungumza kuhusu ukosefu wa usalama unaoendelea hapa nchini DRC. Basi tunafika mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuata, bonyeza hapo, ungana nasi na hata like na ugabule video zetu kwa wakongomani wote. Asante.